Life Philosophy Story. Kwa hii dunia tunaishi, kuna mambo mengi sana ambayo mwanadamu kamwe hapendi kuyasikiliza. Mambo mengine ndio ni ya kuhofu, lakini yako na msingi mwema wa maisha. Mambo mengine pia ni ya kuhofu, lakini pia hayana msingi vile kwa maisha. Lakini msingi kamili wa maisha unapatikana kwenye kuamini tu. Leo hii Life Philosophy Story ama The Philosophy Story imekaa kuhalisia kabisa kwa namna fulani ya kuhofu kabisa. Tunajadili kuhusu swala la shetani na swala la kule jehanamu peponi. Pana mengi. Hivi sasa mwanadamu hajui ni lini au ni siku ipi kabisa itakuwa ndio mwisho wa dunia. Baadhi ya watu wamejaribu kutabiri kwamba siku fulani itakuwa ni siku ya mwisho wa dunia, ila kwa mara kwa mara wamejiambulia patupu na kujitia aibu tupu. Mfano mzuri, mwaka 1994 imewahi kutabiriwa kwamba ndio itakuwa ndio siku ya mwisho wa dunia. Lakini je, ilipofika siku hiyo kukapambazuka asubuhi vizuri, jioni ikafika, kukakucha siku ingine, saa ikavuka mishale ya kuwavukisha siku nyingine. Huku Kenya, padri mmoja msimamizi wa kanisa amewahi kutabiri kwa kusema kwamba siku moja mwaka 2022 ndio ingekuwa siku ya mwisho. Kwa utabiri wake alisema siku ya tarehe 24 Disemba. Ilipofika siku hiyo akaambulia patupu. Kwa sababu ya kiheshima, siwezi kumtaja jina kwa sababu ya kiheshima. Lakini inasemekana siku ya mwisho kutakuja kuwa na kiama. Wale watu ambao ni wema wataelekea peponi panapo raha na starehe, na wale watu ovu wataelekea motoni. Katika hisia ya kawaida mwanadamu anajua mambo mengi kuhusu motoni, lakini tunajadili kuhusu mambo makubwa ya demons duniani. So shall I begin? Life Philosophy Story. Inasemekana duniani kuna mapepo. Ukisikiliza baadhi ya wahubiri na waumini wakiwa madhabahuni, wanasema kwamba pepo ishindwe. Pengine wanajua wanachokimaanisha, pia pengine hawajui wanachokimaanisha. Duniani inasemekana kuna mapepo ama kuna demons zaidi ya milioni 7. Hii ni idadi kubwa ya demons, ila demon inayotajwa kuwa ndio demon kubwa kabisa duniani ni demon inayoitwa Lucifer. Inasemekana siku moja kule mbinguni Lucifer alikuwa ni mmoja kati ya waimbaji wakubwa wa Mungu, lakini alitaka kumwasi Mwenyezi Mungu ili yeye awe kama Mungu, ila angewezaje kumshinda muumbaji wake? Kwa hivyo Mungu akapambana vita pamoja na yeye kutumia malaika wake Jibril na Mikael na malaika wengine, na wakaweza kumshinda na kutupwa hapa chini duniani kumsumbua mwanadamu. Kitabu cha Uislamu iliyothibitishwa na baadhi ya wasimamizi wa dini ya Kiislamu na baadhi ya stori ambazo zimeandikwa na Mtume Muhammad inaelezea kwamba siku ambayo Adamu na Hawa walilaaniwa, pia shetani ama mjalaana pia aliweza kulaaniwa, lakini aliomba ombi moja mbele za Bwana, ambao kitabu cha Biblia hakifafanui zaidi, lakini kimefafanuliwa kabisa kwa ndani ya vitabu vya Kiislamu kama Quran. Inasemekana kwamba shetani alimuomba Mungu ombi moja, akamwambia Mungu, naomba uniruhusu niishi mpaka mwisho wa kizazi cha mwanadamu. Naye Mungu akaona si haina haja, haina hoja, basi utaishi mpaka kizazi cha mwisho wa mwanadamu. Lakini Mungu akamwambia, wewe utakuwa ni mmojawapo kati ya wale ambao watakaoishi mpaka mwisho wa kizazi cha mwanadamu. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha si shetani peke yake ama Lucifer peke yake ambaye akona uwezo wa kuishi tangu mwanzo mpaka mwisho. Hivyo yeye ako na wenzake. Swali la msingi la kujiuliza, wenzake ni akina nani hasa? Siku moja nimesikiliza baadhi ya msimamizi mmoja wa kanisa akisema kwamba kuna baadhi ya mapepo ambayo kuwa yako duniani, lakini mapepo hayana mwili yenyewe kwa wenyewe, bali yanatumia miili za watu. Yaani kwa mfano, kama umekaa jinsi hivyo unasikiliza simulizi ile ama unalitazama, wewe unaweza ukaingiwa na hii pepo tu, na kuwa pepo si kama mtu ambaye anakuja tu hivyo anaingia, yani pepo ni kama roho tu. Nikajiuliza swali moja. Baadhi ya watu pia wanachambua kwa kusema kwamba pepo ipo na inakusumbua kwa maneno. Yaani inaweza ikaamrisha kwa mfano upate ugonjwa na upate ugonjwa. Inaweza ikaamrisha wewe uumwe na kichwa na uume na kichwa. Inaweza ikaamrisha wewe uanze kupiga nduru na wewe uanze kupiga nduru bila ya budha yeyote. Kwa hivyo kulingana pia na wadadisi wengine wa mambo kama Aristotle anasema kwamba demon iko na mwili kama jinsi ambavyo wewe uko na mwili. Demon iko na nafsi zake yenyewe. Yenyewe inajua namna ya kujicontrol. Lakini sasa swali ambalo tunafaa tujiulize, mbona demons ziwepo na mbona ziwe jinsi zilivyo, na pia kumbuka ziliumbwa na Mungu? Jibu ni kwamba hizi demons tunazozijua pia wao walikuwa ni malaika kule juu mbinguni, lakini ile siku ambao walimwasi Mungu walitupwa pamoja na Lucifer kuja duniani kuwasumbua wanadamu. Ndio maana wapo hapa duniani. Kuna baadhi ya demons ambazo zinatajwa kuwa ndio demons ambazo ni kubwa sana ama ambazo zinaogopewa sana duniani, nazo nitakufafanulia mbeleni. Kwanza, kuna mahali ambapo unaweza ukaenda ukapata mti kabisa uko na nafsi kama mwanadamu. Unapata mti ni mti kabisa, lakini unapata kwa mfano iko na macho, unapata iko kama na umbile la mwanadada hivi. Utajiuliza mti huu uko namna gani? Wadadisi wa mambo wanasema mti kama huu unapata umeingiwa na demon. Swali la kujiuliza, itawezekanaje na mbona? Hapo siwezi nikajibu kwa undani kabisa, lakini jua tu kwamba demons zipo na zina exist. Na pia zikitaka kukushughulikia wewe hazikuji tu kwa namna ambayo unaweza ukazijua. Inasemekana kwamba demon kwa mfano ikikuja kisha ujifanye kuwa na kiherehere ya kwanza kuomba Mwenyezi Mungu na kuikemea, ile makofi utapata, ile mbio utatolewa hujaikimbia. Lakini pepo ambazo nazoingia watu, hizi ni maspirit ambazo zinaingia watu kuwasumbua. Ndio maana unaona mchungaji anaomba, kisha unaona mtu anaanguka na anatokwa na spirit fulani, kisha wanasema kwamba ni pepo, ni demon. Jibu ni la hasha, hiyo si demon, hiyo ni spirit imemwingia tu huyu mtu kumsumbua tu. Lakini demon kamili zipo na demon zingine ziko kwa mfano wa mnyama, demon zingine zipo kwa mfano wa mti. Hivyo wakati utakapokuwa ukitembea msituni, ukutane na mti wa kiajabu ambao uko na umbile kama mtu, jua hiyo ni demon. Ama ukutane na mnyama fulani, kwa mfano ukutane na panya anayemeza mtu ambaye kuna uwezo wa kumeza mtu, basi hiyo si panya, that's a demon. Demon ni kitu ambacho kinaweza ikajibadilisha na kuwa chochote kile. Demon yenyewe kwa uhalisia wake iko na maumbile kama mwanadamu, lakini iko na nguvu za kiajabu kumzidi mwanadamu. Yasemekana pengine demon zimesoma na kuelewa kabisa kitabu kinachoitwa The Grand Grimoire. Kitabu hiki kinaaminika kina uwezo wa kukufanya wewe kuyeyuka na kuwa hauonekani kabisa.
ama kinaweza kukufanya wewe kujibadilisha na kuwa kiumbe chochote. Ndio maana hicho kitabu kilichoandikwa kikahifadhiwa na kutunzwa kuwa siri kubwa kwa wewe au mademons. Pengine wewe pia ukataka kukua namna fulani kama demon, utafute hicho kitabu, pengine utakipata, lakini uamini hautakipata na hautakipata. Uamini utapata, hautapata. Amini tu demons zikiamua kukushughulikia ama kukunyamazisha, hazitahitaji muda ama chochote, zinakuja kwa namna ya kimawimbi mawimbi na kukunyamazisha. Ndio maana watu wengine unaona wanapata ajali. Kwa mfano, ukitaka demon ikitaka kukuangamiza wewe, itakuja kwa njia ya ajali. Na kwa mfano kama uko kwa basi, inaweza ikaepusha watu wengine wote, yote hata mmoja asiumie, bali wewe upatikane na unyamazishwe. Kwa mademons tunasema kwamba ukiona kwa uhalisia wake kabisa ni ya kutisha zaidi, na pia ina mengi. Hayo mengi ndio mwanadamu ameshindwa kuyazungumzia kuhusu demons. Life Philosophy Story. Hayo ni mambo tu ya kiuhalisia ambayo tumejadili. Vitabu vya dini pia vinaelezea mengi kuhusu demons. Sayansi inatakiwa irudi na kuchunguza hapo kabisa, lakini kwa ukakamavu uoga ambao mwanadamu ako nao, ameshindwa kabisa kuja na majibu ya uhakika. Pengine mwanadamu angekuwa na ujasiri wa kuchunguza kabisa, angekuja na majibu ya uhakika kabisa, demons ni nini, zinawasiliana na mwanadamu na mengine mengi ambayo imebaki kwa siri. Lakini mwanadamu ana hofu, pengine anajua ameamua kuifanya kuwa siri, ama kama hajui kwa hakika mwanadamu ajui mengi, ama kuna wachache ambao wanajua, lakini kuishirikisha na wengine ni hofu sana. Kuhusu demons, turudi kwa uhalisia kabisa, tujue demons gani hatari kabisa. Kuna orodha inayotaja baadhi ya demons kwa ndizo demons ambazo ni hatari sana. Top 10 demons ambazo ni hatari ni zipi hasa? Bazuz, Southwest Wing, Mesopotamia. Hii ni demon ambayo inatambulika kuogopwa sana na demon zingine, inatambulika kwa kuleta maafa na kusababisha mambo makubwa, kwa mfano ya mauaji na pia kuwateka watu na kuwageuza akili mpaka unaweza kuwa na ujasiri wa kumwangamiza mwenzako kwa kukushawishi tu kwa hii demon inaitwa Bazuz. Inapatikana katika South West Wing kule Mesopotamia. Watu wengi wanasema kwamba this is one of the great demons, lakini kulingana na utafiti unasema kwamba hii ni namba 10 kati ya orodha za demons kali sana duniani. Money and symbol, great and wealth, control riches. Kione vile inaonekana. Hii ni demon inayotajwa kuongoza zote ambazo zinaitwa utajiri. Kuna uwezekano mkubwa hiki ndio kiongozi wa baadhi ya jamii zilizotajiri sana duniani kama Rothschild Group, Global Communication, Freemason, Illuminati. Hii ndio inaongoza viongozi wote wa utajiri. Kwa mfano, kama unataka kuwa tajiri, itafute kitu kama hicho, ukiongeleshe basi utakuwa tajiri mara moja. Azazel Warfare. Hii ndio inayotajwa kudhihirika sana na kuongoza vita vyote vya kiroho. Kwa mfano, kama shetani anataka kukutumia wewe basi na umepinga, atatuma Azazel kuja kukunyamazisha kabisa.
Na hii inatajwa kuwa na uzito na nguvu kubwa sana kutokana na roho zilizoingia ndani yake. Inaitwa Azazel War, kiongozi wa vita kutoka katika pande ya shetani. Inawezekana hii ndio iliongoza shetani kwa wakati wa vita. Leviathan in Sea inatambulikana kwa jina kwa Rep Destroy Destruction. Hii inatajwa kushirikiana kwa vitu vyote vya majini, kwa mfano kama meli kuzama ama bahari kutingika kwa namna yoyote. Inatajwa Leviathan in Sea kujulikana kwa uharibifu wote ambao unatambulikana majini. Pia ni kubwa kiasi ya kwamba ni kubwa kuliko hata feri yenyewe. Hii inafanya maangamizi makubwa sana ikiwa kwenye mto. Na pia hii ndio inayotajwa kabisa kumeza baadhi ya meli kubwa sana ambazo zimewahi kutokea duniani. Baleogate make you to break laws. Hii ni mojawapo kati ya demons ambazo zinakuongoza namna ya kuvunja sheria na namna ya kujitambua kwamba wewe uko na kiburi kuliko watu wote kabisa duniani. Hii inakuongoza na kuonyesha kwamba wewe unaweza kufanya mambo ambayo hata yamezidi mwanadamu. Inakuongoza how to break laws na how to escape from those laws. Mtu ambaye amewahi jaribu kuitumia hii, Sime Mogilevich. Baldgate Three Head Man Dog Cat. Huyu ni demon ambayo inatajwa kuongoza minyama yote, mfano paka ama umbwa. Akitaka kuinyakua basi anaiongelesha tu na basi inakugeuka na kukunyamazisha. Man, dog, cat. Hilo ndilo jina lake hii ambayo inaitwa Baldgate Demons of Three Heads. Hii haiwezi ikakuja kwako, bali itatumia minyama yako tu yenyewe ili kukusababishia hasara kubwa na maangamizi. Inatajwa kupatikana katika Italy. Asmodeus Cloud surrounded by fire and flame. Hii ina ukali wake tu kivyake. Kwa mfano, ukitaka kuwa na hasira sana ama ukitaka kutambulika sana duniani, basi hii inakuongoza na kupatia mwonekano mzuri na ambao basi utakusawazisha mpaka wewe kuonekana. Kando na kuwa na utajiri, hii inakusababisha ukuwe na mwonekano mzuri na pia inaweza ikaisha sura yako kuwa kama sura nzuri sana, kama jinsi ambavyo alivyokuwa akitamani Michael Jackson. Hii basi inakusaidia vizuri sana. A Babel Angel of Base Control Locust. Hii ndio inayotajwa kushirikiana kwa sababu ya kuongoza locust zote duniani. Kwa mfano, akitaka locust zikuje Kenya kushambulia kila kitu, mimea yote, basi ataziagiza tu na zikuje. Hii pia inaogopewa hadi na mademons zingine. Mwanzo sauti yake tu ikizungumza tu sauti moja hivi inatosha kuzima na kuharibu masikio yako. Mjalaana Lucifer. Wengine wanasema kwamba Lucifer ni mmoja kati ya great devils, lakini huyu ni mmoja kati ya watu wanaosababisha maafa sana duniani, na vitu vyote viovu vinaotokea duniani vinahusu hii nyang'au inayoitwa Lucifer, mjalaana. Huyu ndiye anasababisha mpaka wengine kuwa na magonjwa, wengine kuwa na mambo makubwa. Anachukua namba 2 kwa wale demons ambao ni waovu, na akona muonekano kama mwanadamu na akona nguvu za kiajabu. Lucifer mjalaana akitaka kuangamiza chochote na kufanya chochote hawezi shindwa. Namba 1, Satan. Inasemekana Satan ndiye devil ambaye akona nguvu za kiajabu duniani. Yatambulikana kwamba huyu ndiye akona uwezo wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Kando na Lucifer ni Satan ambaye akona uwezo wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja, na pia ana uwezo wa kufanya maangamizi makubwa pia duniani kama Lucifer mwenyewe. Hizi zote ni baadhi ya demons tu ambazo ni zile strongest demons in the world.
Sasa hizi zote swali likanijia, mbona ziwepo? Lakini pia jibu likanijia kwamba kila kitu kilichopo duniani kimeumbwa na Mungu, na pia ni mujibu wa Mungu iwepo hapa duniani. Life Philosophy Story. Baadhi ya mafunzo ya dini inasema kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele za Bwana. Kila kitu kinawezekana. Pia zinasema kwamba msingi wa Mungu ni kuamini katika vitabu vyake. Hapo tunatoa mujibu kwa kusema kwamba ukitaka kumshinda hii yote ambayo nimeiorodhesha, basi inakubidi uingie katika maombi. Hapo nikajiuliza swali moja, iwapo kitu kama hichi kitakutokezea mbele yako, je, utakumbuka kupiga magoti na kuanza kuomba msaada? Utaomba nani msaada? Ni Mungu. Mungu utamuomba msaada. Je, msaada utafika wakati huo huo? Baadhi ya maswali mengine ambayo nikajiuliza ni kwa uhakika kabisa hayana majibu. Kwa mfano, ukitaka kuiangamiza hii utawezaje? Hapo hata mimi siwezi kujibu mwanzo. Hii ni baadhi ya maswali mazito sana, lakini inasemekana kuwa hii ni vyombo baadhi ya vitu ambavyo utakavyoishi mpaka mwisho wa kizazi cha mwanadamu. Hivyo na jinsi ambavyo inaendelea kujitokeza, demons zinaanza kuongeza mpaka ushawishi wa kiteknolojia. Sasa demons zinaanza kuja kuwa kama real, na uhakika kabisa mwanadamu akiendelea kuichochea, hatimaye itamwangamiza mwanadamu, basi kizazi cha mwanadamu kifike mwisho. Ndipo kuje sasa mpinga Kristo, na huyu mpinga Kristo atakapokuja, inasemekana kati hizi demon zote ambazo mnazijua na hizi ambazo nimeziorodhesha, hakuna hata moja ambayo inafikia nusu ya makubwa ambayo atakayofanya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni simulizi ambayo iko na upana wake pia, ambao tumeisimulia katika simulizi la mpinga Kristo. Inasemekana kuwa hata mjalaana tumzidishe na uovu wake mara 100 hawezi fikia maajabu atakayofanya mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakuwa na uwezo mpaka wa kufufua mtu ambaye ameiaga dunia. Lakini wengine wanasema haitakuwa ni kufufua tu, bali itakuwa tu unamwambia mtu fulani na yeye atakuwa na majini ambayo itakuwa inajibadilisha na kuja kama huyo mtu. Unaona amemfufua, kumbe si huyo mtu, ni jini ambayo imebadilika ikaa kama huyo mtu, lakini ataishi katika siku 40. Inasemekana siku ya kwanza itakuwa na urefu wa mwaka mmoja, siku ya pili itakuwa na urefu wa mwezi mmoja, siku ya tatu itakuwa na urefu wa wiki moja, siku ya nne itakuwa na urefu wa siku ya kawaida, siku ya tano itakuwa na urefu wa risali moja, na siku ya sita itakuwa na urefu wa dakika moja, siku ya saba itakuwa na urefu wa sekunde moja, na siku ya nane na hizo zingine ambazo zimebakia 32 itakuwa zinaenda kama siku za kawaida. Maajabu ya mpinga Kristo. Simulizi la leo nikiendelea kulisimulia pengine linaweza kosa kuwa na mwisho wake. Kama mtataka kujua zaidi, mniandike, mniulize. Pia katika simulizi siwezi kufafanua kabisa mpaka nimalize. Pengine itakuwa na uzito mkubwa na pengine naweza kachukua zaidi ya masaa mengi sana ili kulikamilisha. Lakini kama ungependa kujua zaidi, mniandike. Pia mnasema eti maombi itakusaidia kwa kujibu, kwa kupambana na huyu. Nikukumbushe tu, usimchokoze nyuki ili unajua utawasha moto. Ni bora uwashe moto kwanza kabla hujamchokoza nyuki. Kwa mfano, usiende na nguo ambapo Nyuki iko, ukaanza kuichapachapa na kuzifukuza ukitumia nguo kisha uwashe moto. Bali washa moto, huo moto ufukuze hizo nyuki. Nahitimisha kwa kuambia kama unaamini basi maombi yatakusaidia, pengine itakusaidia. Uombe kwanza ndio uende ukabiliana naye. Lakini ukijifanya ni kierere na kimbelembele, kuanza kuikakamua na kuanza kuipea mashiko kitu ambacho ukifahamu vizuri, lo, utajua unajua, na kile unajua utajua hujui, bali unajua kile unajua. Mimi naitwa Patrick Mungei. Life Philosophy Story.